Wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe, waondoe ukoloni wa kila namna tunaojua na usiojua, wote ung'oke, kwamba uhuru kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida, kuondoa kuogopana na mengineo mengi.
Jina langu naitwa Hamisi Hamza Hamis Chilo, ni mbunge wa jimbo la Uzini, lakini pia ni naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu kwamba muasisi wa taifa hili mzee wetu Abeid Amani Karume alizaliwa katika kijiji cha Mwera Kiongoni katika mwaka 1900, lakini pia alilelewa katika kijiji hicho, lakini pia alisoma katika skuli ya kihistoria ya Mwera. Katika skuli hii ni moja miongoni mwa skuli ambayo alibahatika kupata elimu mzee wetu mzee Abeid Amani Karume, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni elimu ambayo haikuwa materialize kama zilivyo sasa hivi. Na hii ni moja miongoni mwa changamoto ambayo wananchi wengi kabla mapinduzi walikosa kuweza kupata fursa ya kusoma ile elimu ambayo ilikuwa ingeweza kuwasaidia. Na ndio maana baada ya mapinduzi mzee Karume akatangaza na akasema elimu itakuwa bure, tena bure bila malipo. Unaloliona hapa ni moja miongoni mwa madarasa ambayo mzee Abeid Amani Karume alifanikiwa na aliwahi kusoma katika darasa hili baada ya kuwa mkubwa na wazee wake kuamua sasa asome. Ingawa kwa wakati ule elimu haikuwa kubwa na wala haikuwa ya level ya juu kama ambavyo iko sasa, na haikuwa ya kisasa na madarasa ya kisasa kama ilivyo sasa. Lakini hili ndio darasa ambalo alisoma na ni darasa ambalo tumeliwekea hifadhi maalumu. Na pia nataka nichukue fursa hii niombe sasa serikali kwa kushirikiana na sisi viongozi wa jimbo tuone namna ya kulifanya darasa hili likawa darasa maalumu lenye kutoa historia maalumu, na wanafunzi wa kizazi kijacho na cha sasa wakaja wakajifunza hapa, wakapata kujua historia ya darasa hili. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunataka tuwatoe hofu. Kuna watu wanasema kwamba mzee Karume hakusoma. Alisoma, na alisoma katika skuli ya Mwera na alisoma katika darasa hili. Lakini kama tunavyosema, kwa wakati ule haikuwa elimu kubwa na ya kisasa kama ilivyo hivi sasa.
Uhuru kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida na mengineo mengi. Wenyewe wana wa nchi muingie katika maofisi, muendeshe serikali yenu. Serikali haiwezi kuwa ya kinyang'anyiro.